Katika harakati za maisha, binadamu hupita katika maeneo mbalimbali na hukutana na watu wengi pia. Wengine huwa marafiki na wengine tunakuwa nao kwa kipindi fulani cha maisha. Lazima utakubaliana na mimi kwamba katika pitapita zako, kila mmoja amewahi kukutana na mtu fulani ambaye hakuna anayemchukulia serious. Hata kama ataongea jambo la muhimu kiasi gani, watu humchukulia poa poa na kupuuza kile anachokisema. Kifupi, watu hawamuheshimu yeye wala kile anachokisema. Inaweza kuwa mtu huyo ni wewe na umechoka kuchukuliwa poa, na sasa unataka watu wakuheshimu na kukuchukulia serious kama watu wengine. Katika video hii nimekuandalia mambo 6 muhimu ambayo watu tunayatumia kuheshimika mbele za watu bila kujali elimu, kipato au sifa yoyote ya ziada. Bonyeza neno subscribe ili Bongo Fasta tuanze kukuchukulia serious. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, jiheshimu kwanza. Waswahili husema mchungwa hauzai mpapai. Hivi ushawahi kusikia mtu akisema nilikuwa na mheshimu sana fulani, ila kwa alichofanya nimemdharau sana? Mbegu ya watu kukuheshimu ni wewe kuanza kujiheshimu. Watu wengi wanaodharaulika mara nyingi wao wenyewe hawajiheshimu. Binadamu wengine wana uwezo mkubwa sana wa kujua kama wewe unajiheshimu au la, kutokana na vile unavyotenda tu. Kagua maisha yako na uone kama kuna jambo fulani linalokufanya uonekane hujiheshimu. Kuna baadhi ya mambo hakikisha mtu hakuoni ukiyafanya, kwani heshima uliyojenga kwa miaka 10 inaweza kushuka ndani ya dakika moja. Kila wakati jitafakari na uchunguze maisha yako unapokuwa mbele za watu. Kumbuka, kuna vitu au mambo watu hawawezi kukushirikisha kama hawakuheshimu. Kujiheshimu hakuhitaji pesa wala mali, ni vile tu wewe unatenda mambo yako bila kutia aibu mbele za watu wengine. Kumbuka, kila unachokihitaji kipo mikononi mwa watu, iwe ni pesa, mashamba au mali. Hivyo usiingie katika mtego wa kudhani wewe unaweza kuishi bila kumtegemea mtu mwingine. Na jinsi unavyojiheshimu ina maana kubwa sana endapo unataka kitu kutoka kwa mtu fulani. Tukio moja la kutokujiheshimu linaweza kukushusha bila kujali una nafasi gani. Ndiyo maana hata mtu anapohitaji nafasi fulani, historia yake hufuatiliwa kwa kina ili kuona kama kuna jambo moja tu la kutokujiheshimu. Kwa mfano, Rais Joe Biden wa Marekani aliwahi kugombea urais miaka 80, lakini ilimbidi ajitoe kwenye mbio za urais kutokana na tukio lake moja tu la kutokujiheshimu. Alifanya udanganyifu katika kazi aliyopewa na mwalimu wake wa chuo. Hebu tafakari, jambo dogo kama hilo linaweza kumfanya mtu akajitoa katika nafasi ya urais. Namba 2, maongezi. Kuna msemo unaosema mtu hatari zaidi ni yule aliyekaa kimya katika chumba. Wazungu wanasema the dangerous man is the silent one in the room. Hii haimaanishi ukae kimya muda wote, inamaanisha angalia ni wakati gani wa kuongea na wakati gani wa kukaa kimya. Vitabu vinasema hata mjinga akikaa kimya huonekana mwelevu. Hakuna atakayejua kama wewe ni mjinga kama hujaongea jambo lolote. Watu wengi hudharaulika pindi wanapofungua mdomo na kuanza kuongea. Kuwa makini na maneno yako. Usiongee kwa kujiamini jambo ambalo huna uhakika nalo au hulijui. Watu wengine huongea habari za kusikia, utadhani walishuhudia kwa macho yao. Na bahati mbaya unapoongea hilo, watu wanaolijua zaidi wanaweza kuwepo eneo hilo na wakakudharau sana kwa vile unavyoongea kitu usichokijua. Katika kuongea kwako, hakikisha unatimiza unayoongea au una uwezo wa kuyatimiza. Ni kweli inafahamika kwamba mambo hubadilika, lakini usiwe na rekodi ndefu ya kutoa ahadi za uongo kila wakati unapokuwa mbele za watu. Utafanya watu wa kudharau na kupuuza kila unachoongea, hata kama kitu hicho ni cha kweli. Wataangalia rekodi yako ya nyuma ya kuongea vitu vya uongo, watakipuuza na hicho. Namba 3, kuwa wewe. Watu wengi sana hawajiamini kwa vile walivyo. Wanapokuwa katikati ya wasomi, nao hujifanya wasomi. Wanapokuwa katikati ya wachamungu au watu wa kada fulani, wanataka kuigiza nao wako hivyo. Lakini leo naomba ujue kuwa watu wa kada fulani huweza kumtambua mtu asiye wa kada hiyo haraka sana. Ndio maana hata mtu akivaa sare za jeshi fulani na akanyoa kama mwanajeshi, akawa na umbo kama la mwanajeshi, pindi anapokutana na mwanajeshi halisi hugundulika na kukamatwa mara moja. Acha watu wakufahamu kwa namna ulivyo na si kwa namna unavyoigiza maisha ya mtu mwingine. Watu wengi watakuheshimu kwa kujua wewe ni wa aina fulani kuliko kuona unaiga maisha ya aina nyingine. Angalizo, hoja hii haina maana usijifunze au ubaki ukishikilia mambo yasiyofaa. Namba 4, Weka mpaka. Mtandaoni kuna vitabu na mamilioni ya taarifa yanayoelezea namna ya kusema hapana na kuweka mipaka fulani katika maisha yako. Katika eneo lolote la maisha yako, hakikisha unaweka mpaka fulani ambao yeyote atakayevuka lazima akutane na upande wako wa pili. Watu wengi hudharaulika kwa sababu wanataka kuwafurahisha watu wote. Matokeo yake hata wanapotendewa mambo mabaya wasiyoyapenda, wanashindwa kusema kwa kuhofia kuwaudhi watu wengine. Huwezi kumfurahisha kila mtu, na imethibitika kuwa watu wakikuzoea sana wanaanza kukudharau. Watu wengi wanaoheshimika katika jamii au familia zao huhakikisha kuwa wanaweka mpaka fulani ambao mtu hatakiwi kuvuka. Chukulia mfano wa baba katika nyumba ambao wengi tunafahamu anaheshimika. Anaweza kuwa na upendo, mkacheka au mkacheza, lakini mtoto hutakiwi kuvuka mpaka fulani, na pindi unapofanya hivyo lazima ukutane na upande wake wa pili. Weka mpaka wako leo na watu wataanza kukuheshimu. Namba 5, fanya jambo. Hakuna jambo watu wanaheshimu sana kama kujua una jambo fulani linaendelea katika maisha yako. Watu wote wanaoheshimika wanakuwa na jambo fulani wanalifanya katika maisha yao, iwe ni kazi, biashara au mradi fulani. Na hata kama huna hivyo vyote, basi wajue unawajibika katika jambo fulani katika maisha yako, iwe unasoma au unajifunza ujuzi fulani. Kama hivyo pia huna, basi ijulikane kuwa una ndoto fulani ambazo unazifukuzia. Niamini mimi, watu wakijua huna shughuli yoyote, hawawezi kukuheshimu hata siku moja. Heshima ya mtu ni kazi. Namba 6, muonekano. Moja kati ya mambo unatakiwa kuwa nayo makini ni vile unavyoonekana, hasa kwenye kuvaa. Yawezekana unapenda mavazi ya aina fulani, lakini mara zote hakikisha unavaa kuendana na eneo unaloenda. Wanamuziki wengi wamekuwa wakialikwa kwenye mikutano ya viongozi wa nchi au kisiasa. Licha ya kuwa wao ni wasanii wa muziki, huhakikisha wanavaa kuendana na eneo wanaloenda, kwa sababu wanaelewa muonekano wako unaweza kukupa heshima au kukufanya udharaulike. Kumbuka, hii dunia unaishi na watu, hivyo usijidanganye kuwa hakuna wa kukupangia. Ni kweli hakuna wa kukupangia, lakini watu wana uhuru wa kukuheshimu au kukudharau kutokana na unavyoonekana kwao. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.